Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia kwa jina la Yesu wa Nazareti. Ninashukuru Mungu alasiri ya leo kwa kunipatia nafasi ninene na Wakenya wale ambao watafikiwa na huu ujumbe ili wakaweze kuomba kwa ajili ya taifa letu la Kenya. Hakuko kuzuri, na huduma yangu ni ya kinabii. Mimi nasemanga kile Mungu nasikia ameniambia, na wakati huu Kenya shetani ameachiliwa wafurugu kila mahali. Hivi sasa wanasiasa waliacha shughuli zao za kuhudumia Wakenya, wako kwa uwanja wa vita wakipigana. Nani atashinda mwingine? Nani atafanya kazi ile tuliwapatia mtufanyie, mumekosa kufanya. Promises zenu zote ni chache sana zimetimia. Ningeomba Mungu awasaidie. Mimi napenda wanasiasa, lakini sipendi hata tabia zenu hata kidogo. Na ndio sababu asi entertain wanasiasa kwa kanisa letu. Na siogopi kusema hivyo kwa sababu mimi hakuna sadaka ya mtu naangalia, naangalia Yesu msalabani. Ukija hapa nitakupokea kama mshirika, nikuombee sala la toba, nikung'ute mapepo na nikufundishe njia za Mungu za utakatifu. Na hilo hamulipendi. Sasa hili jambo liko katika taifa letu la vita. Amunjaelewa, mumesukumiwa mnyama na ule mwovu shetani. Hiyo ni mipango ya kuzimu. Kama vile unaweza ona swara wawili huko porini wanapigana na simba ndiyo yule anakuja, lakini kwa sababu wako kwa vita hawaoni hayo mambo. Sasa wale swara wanaendelea kupigana na simba ndiye huyu, lazima atararua mmoja ama ararue wote wawili. Taifa la Kenya kuna hatari ya kifo, na nitawaambia kanisa, ombeni kwa ajili ya taifa letu, kutoka viongozi wa juu mpaka huku chini, msinyamaze. Nimetoa njumbe nyingi, unabii nyingi na sinatimia. Hata sasa nitawaambia, mnapigana lakini mumetumiwa jinamizi la mauti. Na baadhi ya wenu badala ya mfanyie wananchi kazi, nyinyi mko huko kwa vita. Tokeni kwa vita, mnawindwa. Niliambiwa na sauti, nikaambiwa, na ndio sababu naambia kanisa iombe. Tukifikia 2027 baadhi yao hawatakuwa kwa zile ballot papers. Na nikasikia huo ujumbe uko mzito. Nikasikia baadhi yao nilioneshwa ni nani na nani na nani, lakini sita shida nia kuwatanja. Kitu nitawaambia, wachaneni na vita. Vile mlitafuta Mungu mkaenda makanisani mkitafuta kura mkiombewa, hata sasa msimwache Mungu. Rudini mfanyie wananchi kazi, wachaneni na vita. Na mwisho wa hili jambo vile kunaenda, sitaki kuongea sana. Ombeni, ombeni, ombeni. Nimewaambia ombeni. Hata huyu Gachagua ang'olewe ama asing'olewe, ombeni. Shetani amewapangia hata mtakuwa kwa ballot papers. Wanasiasa wote wale ambao mnanisikia, baadhi yenu shetani amepanga kabisa hamtakuwa kwa ballot paper, mtakuwa kaburini na bado mnapigana. Ombeni, rudini kwa makanisa, rudini mkafanyie wananchi kazi. Watu wanateseka, hawana chakula, hawana kazi, watoto wa university hawana school fee. Nimeona bima sahavi ya watu wanakosa kutibiwa, kama ule mzee alikuwa na ugonjwa wa figo kwa sababu ya hii yenye imebadilishwa. Hatukuwatuma huko mwende mkafanya hiyo kazi chafu mnafanya. Na ni wachache sana ambao si waisi, in short nyote ni waisi. Kwa hivyo tu ni mgeukie Mungu, kwa sababu mkisema huyu ameiba, mimi sioni kama kuna mwanasiasa hajaiba. Labda tu wawe ni wachache sana. Na kama wako ni wachache, mali yenu nyingi si halali, ni mali ya urongo. Na mnapenda kumwaga damu isiyo na hatia. Mungu anachukizwa na hilo jambo. Kwani mnataka lita ngapi za damu jamani? Tumetoka juzi, watoto wetu wamekufa barabarani. Ninaomba kwa heshima na kwa upendo kama mchungaji na kama kuhani, Mtuhurumie, hata sisi wazazi hatufurahii kusika watoto wetu. Hii vita yenye mko nayo sasa yataka itibuke ingine nyingi, imwagike damu ingine zaidi ya hapo, na itakuwa ni jambo mzuri. Ningependa mimi muwe na maridhiano ili shetani asipate nafasi kwa taifa letu. Na kanisa nanyi muombe, msinyamaze, tuwashikilie na maombi. Hata kama wametenda dhambi, tumlilie Mungu kama Musa na Samueli. Mimi sipendi kutoa unabii kama Yona. Yona aliambia kijiji cha Nineve, tubuni, tubuni. Lakini ndani ya moyo wake alitaka wapigwe. Ombi langu, mimi napendanga kuwa na moyo kama wa Musa, moyo wa huruma kama wa Samueli. Anawalilia Waisraeli, analilia hata Sauli hata akiwa ameasi Mungu. Hiyo ndio ile roho huwa napenda niwe nayo. Si nitoe unabii nikitarajia nikisema nusu mlingoti. Nataka tu iwe ni hivyo hivyo ndio niseme unabii umetimia. Mimi nitaendelea kuomba, nitaendelea kuililia taifa langu, lakini hata nyinyi wanasiasa jirekebisheni na kanisa msilale. Shetani ameshaingia kwa taifa letu, wa kumwaga damu, wa kuharibu uchumi. Tumefahamiwa kwa njia zote hata za magonjwa. Tunaomba Yesu atuhurumie, na ni katika jina la Yesu tutakapoliita hilo jina peke yake ndio tutapata wokovu. Sema amen. Ninawauliza wanasiasa, amuoni hili pepo mmesukumiwa la mauti kutoka kuzimu? Amuoni yale mambo yamepangwa kutoka kuzimu? Ule roho alikuwa anafanya mnalia kanisani alienda wapi? Ule roho alikuwa anafanya mnakuja kwa kanisa watu kama 20, alienda wapi? Arudi kwenu mtafute Mungu vile mlimtafuta. Ninajua baadhi yenu mlifunga hata na kuomba na Mungu akawasikia. Kwani mfungo ilienda wapi? Machozi yalienda wapi? Saa hii hata kukusimamisha usalimie mwananchi wezi, unaweka kioo tint na unapandisha. Laiti mungejua kwamba mumepangiwa mambo, hata hii siasa mnapiga mungeachana nayo, tukaenda magotini tukatafuta Yesu wa Nazareti, na angewaitikia, angewahurumia. Ni Mungu wa huruma. Kueni na kusameheana kwa jina la Yesu.